Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ilianza rasmi upasuaji wa moyo mwaka 2008 katika taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI, ambapo walikuwa kwa mwaka wanapasua wagonjwa wapatao 50. Hata hivyo, taasisi hiyo ya moyo ya Jakaya Kikwete mwaka 2015 ilihamia rasmi kwenye majengo yake, ambapo ufanisi uliongezeka zaidi na kuwezesha kupasua zaidi ya wagonjwa 300 kwa mwaka. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Mohamed Janabi anazungumzia mafanikio ya taasisi hiyo ya moyo ambayo imewezesha kuokoa fedha nyingi zilizokuwa zikitumika kupeleka wagonjwa wa moyo kutibiwa nje ya nchi, ikiwemo nchini India.
Kila mwaka tumeweza kutoa huduma mpya. Kwa mfano, tulivyoanza mwaka 2015 tulikuwa hatuwezi kufanya bypass surgery. Leo hii wiki ijayo tutafanya bypass surgery 15 katika wiki moja. Tulikuwa hatuweki pacemakers tulivyoanza. Tuliweka pacemakers 10 mwaka 2015. 2016 tumeweka karibu pacemaker 56, na mwaka huu na uhakika by tukifika Disemba tutakuwa tumeweka pacemaker karibu zaidi ya 100.
Moja ya mafanikio ya taasisi hiyo ya moyo ya Jakaya Kikwete ni kufanya ushirikiano na hospitali na taasisi mbalimbali za moyo kutoka nje ya Tanzania kwa ajili ya kubadilishana ujuzi, ikiwemo Uingereza, Marekani, Israel, India, Saudi Arabia na Australia. Mmoja wa wataalamu wa moyo kutoka Mumbai, India, ambaye hivi sasa yupo kwenye taasisi ya moyo Jakaya Kikwete kwa ajili ya kambi maalum ya upasuaji wa moyo, Dr. Ali Asgar, amesema kwa sasa wataalamu wa taasisi hiyo wanahitaji kupata tu mafunzo zaidi ya kina ili kuwawezesha kufanya kazi hiyo vizuri.
Center is already equipped and has got all the right equipment.
Tayari wako na vifaa vya kutosha na pia chumba cha upasuaji chenye vifaa vya kisasa. Pia wako na wafanyakazi wenye utaalam mzuri na wasaidizi wenye ujuzi. Kinachohitajika ni kupata mafunzo zaidi ya kuwezesha kufanya upasuaji mgumu zaidi.
Kwa mara ya kwanza toka taasisi hiyo ya moyo Jakaya Kikwete ianzishwe, imeweza kufanya operesheni kubwa ya kurekebisha mshipa mkubwa wa moyo, operesheni ambayo ilikuwa awali ikifanyika nje ya nchi.
Tumefanya operation kubwa ya kurekebisha mshipa mkubwa wa moyo, inaitwa aortic aneurysm, ambayo sisi hapa Tanzania tulikuwa hatujawahi kuifanya kutokana na vitendea kazi vyetu. Tulikuwa bado baadhi ya vifaa hatuna, lakini pia na uzoefu.
Baadhi ya wagonjwa waliopata matibabu kwenye taasisi hiyo ya moyo ya Jakaya Kikwete walitoa ushuhuda kwa huduma walizopata katika taasisi hiyo na kuwataka Watanzania kuamini zaidi matibabu ya taasisi hiyo ya moyo.
Isiwe kama vile tulikuwa tunafikiria zamani kwamba matatizo haya hayana tiba hapa Tanzania. Na imani kwamba kwa hapa Tanzania sasa hivi matatizo haya yameshagundulika ufafanuzi wake.
Nimetibiwa vizuri, sina wasiwasi aina yote. Naomba Watanzania wote waamini hospitali yetu na madaktari wetu.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete Mohamed Janabi anazungumzia pia changamoto walizonazo kwa sasa, ikiwemo upungufu wa vifaa na ukosefu wa umeme wa uhakika.
Nafasi imeshakuwa ndogo sana. Kama nilivyosema tuna vitanda 123 tu na wagonjwa wamekuwa wengi zaidi kuliko matarajio tulivyoanza.
Taasisi ya moyo Jakaya Kikwete kwa sasa ina vyumba vinne vya upasuaji vinavyowezesha kufanya operesheni za kuzibua mishipa, kuweka vyuma kwenye moyo, pacemaker, kuziba matundu bila kupasua kifua na magonjwa mengine ya moyo.
Is a battery, lithium battery, in the left side of the patient side, and then followed by there are two leads.